Hiyo jambo ambalo linatakiwa kueleweka, usije ukaweka imani yako kwa mwanadamu. Ninazungumza tena watu wa Mungu, muda huu tuko kwenye mchujo, na shetani anachokifanya ni kweli kabisa. Unaweza ukawa mtumishi wa Bwana mzuri, unayeonekana ni mtumishi wa Bwana mzuri, lakini hapa duniani tuko kwenye mchujo, na huu mchujo hatima yetu ni mwishoni. Je, tunamalizaje hapo mwishoni? Kwenye mtihani ni pale ambapo tunaimaliza hii safari. Inawezekana kweli kwa namna unavyoamini TB Joshua huenda alikusaidia, ni kweli, huenda imani iko kwake, ndio, huenda alikufanyia jambo fulani, ndio, huenda alikusaidia kumuona Mungu, ndio, lakini sikiliza, isiwe sababu ya kumtetea mwanadamu ambaye tayari mlango wake wa habari ya kutafuta wokovu ilishafungwa. Maanake Biblia inasema, maanake kwamba tayari huyu mtu ameshawekewa wigo kwamba amemaliza katika mfumo gani. Kwa hiyo kama TB Joshua alimaliza katika kweli ya Bwana, mimi na wewe hatujui. Kuhusiana na kusimama, kuhusiana na kushangaa, kuhusiana na kusema kwamba haiwezekani TB Joshua akafanya haya mambo, haiwezekani TB Joshua akabaka wanawake, huyu alikuwa nabii. Naona watu wanashambuliana, wanavutana katika mitandao, wanasema haiwezekani TB Joshua huyu alikuwa anatenda miujiza, haiwezekani kufanya mambo kama haya, wanamsingizia. Sikiliza, swala la kupinga, swala la kukubali, swala la kusema haiwezekani, sio muda wako, sio mada yako. Elewa kwamba lolote linawezekana katika safari hii ya mwisho katika ulimwengu huu tulionao. Elewa kwamba imani yako katika wakati huu inatakiwa ijengwe kwa Kristo. Usijenge imani yako kwa mtumishi kwa sababu anafanya miujiza. Ndio maana ninasisitiza kila kunapokucha, hatuzungumzi kwamba habari ya huyu nabii TB Joshua kwamba kweli alikuwa amefanya. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na ushahidi. Mimi sijui, lakini nataka nizungumze na wewe kama vile vile ambavyo nimeendelea kuzungumza na kufundisha ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Usiamini nabii kwa sababu ya miujiza anayoifanya. Sasa usije kushangaa kwamba ametenda jambo fulani la tofauti ukaanza kutetea ukasema haiwezekani. Usishindane na mtu anayesema nimetendewa kitu fulani na nabii fulani. Usishindane na mchungaji ambaye anayekwambia huyu alinitendea, huyu alitenda kitu fulani. Usije ukaanza kusema wewe bwana, wewe ni mpinga Kristo tu, wewe sijui ni nani. Haiwezekani yule mtumishi unamweleza hivyo, unamchafua. Hizi ni nyakati za mwisho. Tuko kwenye pepeto kubwa na kila mmoja yuko na vita yake. Ina maana huenda kwamba TB Joshua na yeye alikuwa na vita yake hiyo, huo nao ulikuwa ni udhaifu wake huo, pamoja na umaarufu wake, pamoja na kutenda kwake mambo hayo, pamoja na kutenda kwake miujiza, pamoja na kufanya kwake hiyo kazi ambayo ni kweli inawezekana mahala fulani alitumiwa na Mungu, ni kweli inawezekana mahala fulani alikusaidia, ni kweli mahala, lakini usiweke imani ya kuanza kubishana ya juu ya habari zinazokuja. Hayo ni maswala ya kuanza kuijadili nafsi yako. Je, kama huyu mtumishi amenisaidia, ni kweli amekusaidia? Au yule mtumishi fulani amenisaidia, ni kweli amekusaidia, lakini nimesikia habari zake ni mbaya. Sikiliza, ni swala la kujitazama wewe mwenyewe. Je, una nafasi gani mbele ya Mungu? Usiweke imani yako kwa nabii, usiweke imani yako kwa mtume, usiweke imani yako kwa mchungaji, usiweke imani yako kwa mwinjilisti Pascal Cassian. Amini Biblia na neno analolizungumza kama linaenda sawasawa na Biblia. Usiamini kwa sababu ni miujiza anafanya.
Usiamini kwa sababu anasema ana upendo na watu na anaonyesha vitu, mtu anaonyesha na upendo kama wanavyozungumza sasa katika mitandao juu ya TB Joshua. Wanasema kwamba TB Joshua alikuwa na upendo, na ni kweli, wengine wanasema, wanashuhudia, tulikuwa hatujui, tulipokuwa tunamfuata mara ya kwanza tunamuona alikuwa ni mtu mwenye upendo na sisi, ni watu wakina mama wanazungumza, lakini kumbe tulipokuja kujua ni mtu mbaya kuliko watu wote. Na hii habari kwa mtu ambaye alimweka moyoni pasipo kumwamini Mungu, imani aliyokuwa ameiweka kwa nabii TB Joshua. Watu wapo ambao wameweka imani kubwa ya TB Joshua. Wakisikia habari hizi unaongea, ama mtu anashuhudia, anatafuta namna ya kupinga, anatafuta namna ya kusema hapana, haiwezekani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliweka imani. Hajajua kwamba yule ni mwanadamu, hata kama anasingiziwa ama asisingiziwe, hapaswi kupinga, hapaswi kuweza kugeuka, hapaswi kusema huyu hakuwa hivyo, huyu hawezi kuwa. Cha kwanza ameshakufa, kazi yake ameshamaliza, mtihani wake ameshaumaliza. Hata mkikaa hapa mnajadili makanisa, ni kweli labda huduma yako imezaliwa kupitia TB Joshua. Ina maana wewe ni mtoto wa TB Joshua, ulianzia kwake, ndiyo huduma yako, Mungu akakuinua, alikupitisha migongo ya TB Joshua. Ni kweli kabisa, usishangae kuelezwa labda huyu aliyekusaidia amebadilika, ana sifa zisizokuwa zenyewe za utumishi. Usishangae. Endelea kutathmini tu kazi yako, endelea kujadili kazi yako wewe. Je, kama mimi mwenyewe mtoto ama niliyesaidiwa na huyu mtu nimeletewa habari zake za hivi, ametenda haya, mimi niko kwenye upande gani? Ndio ujue tuko kwenye mchujo wa kuwekwa kwenye kundi la kondoo na kundi la mbuzi. Na swala la kuwekwa kwenye kundi la kondoo ni swala lenye ajenda nzito kuliko maelezo. Linamhitaji Mungu na nguvu zake, linahitaji Mungu na uwepo wake na roho wake, mpaka ukaingia katika kundi la watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo ulipo, unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ni mtumishi wa Mungu tena mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo tunayo nafasi ya kuweza kujifunza, hususan katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo. Wewe uliyeko katika bara la Ulaya, nipende tu kukutangazia kwamba tumechukua muda mrefu sana tukingoja lile toleo letu la kiapo cha damu, na sasa tuko ukingoni. Nilizungumzia kuhusiana na mwezi wa kwanza, na mwezi wa kwanza tayari tumeuingia, na leo tuko kwenye tarehe 11 au 12 na kuendelea. Sasa tunakaribia siku maalum ambayo nitaitangaza tarehe rasmi ya kuweza kuachilia hii albamu. Kumbuka ni mwezi wa kwanza, toleo hili la kiapo cha damu ndio litatoka. Kwa hiyo tumebakiza ni siku kadhaa. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, utaisikia tarehe hiyo ambayo tunaenda kutoa hiyo kazi. Kwa hiyo ndio maana tumeenda awamu kwa awamu, na hii yote ni kutokana na ratiba za Mungu ambazo amekuwa akinipatia katika uendeshaji wa kazi ya Mungu, pia na changamoto za utumishi ambazo zimeendelea kunikabili katika wito wangu nilionao. Kwa hiyo jambo ambalo natamani nizungumze na wewe kwamba kaa mkao wa kula. Kumbuka kunako wito ambao Mungu alisema nami kuhusiana na kundi ambalo litaenda kutoka kwenye changamoto ambazo wamekuwa wakilia katika kundi hilo ambalo wamekuwa watu wakilia na maombi kila siku, lakini hawatoki katika hizo changamoto ama majibu yao hayajaonekana. Kumbuka kuna ahadi ya Mungu katika majira haya ya kutoka kwa albamu hii ya kiapo cha damu. Nimeelezea sana juu ya hilo uweze kuelewa kwamba kama hujashikamana na hili toleo, basi ndio muda wako wa kukumbukwa katika maombi yako, katika kilio chako, katika msiba wako, katika kila kitu ulichokuwa unakiomba. Bwana tu alisema kila mtu atakayeitikia wito Atakayeweza kutoa namna ya muda wa imani yake na kuwekeza juu ya kulisapoti hili toleo ili liweze kuhakikisha kwamba linawafikia watu wengi, linawafikia watu wengi masokoni, vijijini na kila mahali kwenye matelevision, toleo hili la kiapo cha damu. Kwa Mungu alitoa jambo moja kama lile ambalo alilolisema litafanyika katika kipindi kile, katika kipindi cha Nuhu. Watu waliambiwa waweke imani kwa njia ya safina watapata ukombozi. Na watu wakaambiwa waingie kwenye safina, wakawa wanahubiriwa miaka 120 wanahubiriwa kuingia kwenye safina. Sasa kwa sababu Mungu hahukumu mtu pasipo kuweza kumpa tahadhari ama kumwambia ukweli kwanza, lazima atoe utangulizi wa kuchagua yeye mwenyewe ndipo aweze kupata ukombozi. Kwa hiyo watu walihubiriwa miaka 120 na matokeo yake walikataa, wakaendelea kuponda mambo ya anasa. Matokeo yake waliangamia na maji. Lakini wale waliotii ujumbe wa Nuhu waliingia katika safina na mwisho wa siku wakajiponya na wakawa wamekombolewa. Sasa basi, na hata katika toleo na majira haya Bwana amesema nami juu ya majira ya watu. Wapo watu, ninazungumza na watu ambao naongea nao kila siku hapa. Hata we mwenyewe ambaye unanitazama hapa unaweza ukawa miongoni mwao endapo kama utatii hii sauti ya Bwana, kwamba wakati majira haya ili toleo linatoka, na ndio majira yako ya kuinuka. Kikubwa imani yako unavyotakiwa kuifanya, na Bwana amesema ufanye jambo moja tu. Chukua sadaka ama fedha yako, kwa sababu hii kazi inayoenda kutoka, hii toleo inaenda kutoka, ni toleo ambalo linatakiwa lifike kwenye vijiji, lifike majumbani, lifike kwenye matelevisheni, liwafikie watu wengi waliokusudiwa kuweza kuipokea hii albamu. Kwa hiyo ni mimi na wewe ambao tutasimama, na wakati hili toleo linawafikia watu, ndivyo vile Bwana anaenda kuhusika kwenye shida zako, anaenda kuhusika kwenye maombi yako, anaenda kuhusika kwenye kilio na machozi yako ya muda mrefu. Na ndani yake humu kuna vipengele mbalimbali ambavyo Mungu alionyesha na kuniambia kuna vipengele vya watumishi ambao huduma zao zimedumaa, na ndio majira yao ya kuweza kufika kuyaona matokeo. Kwa hiyo hili ndio jambo pekee ambalo nimependa kulisisitiza kwanza kabla ya yote tunapoenda kujifunza hili somo la siku ya leo. Sasa basi, unaweza ukatumia hizo namba sasa za simu ambazo zinapita hapo chini ili kusudi wewe uweze kusimama na kuweza kusimama ama kuweza kufanikisha ama kufanikiwa pia katika upande wa hizi baraka ambazo Mungu anaenda kuziachilia. Sasa twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo ambalo nimetamani sana niweze kukuambia mahali ambapo ulipofunika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya uzima wako mpaka dakika hizi. Umetupatia neema na maisha mazuri ya kuweza kuishi mpaka muda kama huu, japokuwa wengine wanaumwa, wengine wako hospitali, wengine wamepata matatizo. E Mungu, kwa sababu tu umeruhusu tupite na kuvuka katika umwaka, tunajua ya kwamba wewe una upendo nasi, hatujakuonga chochote, hatujakufanyia chochote, lakini huruma zako, maana wengi wamekufa, lakini sisi tuko hai, tumesimama tena katika mwaka huu. Jina lako likapate kuinuliwa. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Tufundishe tunapoenda kujifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, tu ambacho ninachotaka kuzungumza katika siku ya leo, ninalo jambo moja hususan kabisa ni kuhusiana jambo la jambo linalo trend ama linatatiza ulimwengu huu tulionao sasa hivi. Maanake hili ni jambo sasa ambalo limefikia watu wa mataifa tofauti tofauti ulimwenguni. Hili jambo limekuwa lina changamoto. Jambo lenyewe ni hili ambalo limeleta challenge kubwa, ambacho nataka tu kusema kitu kimoja kwako, unaweza ukaelewa. Tunalo jambo linalohusiana na TB Joshua. Huyu ni nabii ambaye amekuwa akisikika kwa mataifa ulimwengu wa leo kwa jinsi ambavyo yeye amejiita ni nabii. Amejiita ni nabii kwa namna ambavyo yeye amejiita ni nabii. Nina imani hajaitwa na Mungu, ila yeye amejiita kuwa nabii. Kwa hiyo tunaona kuna huruka mbalimbali ambazo tulizonazo katika ulimwengu huu, watu wameendelea kuinuka wakijiita manabii, na ndiyo vyeo ambavyo vimeendelea kutrendi kwenye ulimwengu huu Kwamba kila mmoja ana uwezo wa kutumia cheo hiki cha kiutumishi ama cha kipakwa mafuta cha mtu aliyeteuliwa kuwa mwanamaono wa kimungu ama mjumbe wa Mungu ama nabii wa Bwana. Kwa hiyo cheo hiki kimekuwa kila mmoja anaweza kuhusika kwa namna ya kukizungumza ama kujiita pasipo kuingiliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ni namna tu utakavyojiita, basi wewe unatafuta nafasi ya kujipromoti, unakuwa umejulikana kwamba wewe ni nabii. Kwa hiyo hata ukijiita mtume, hakuna mtu anayeweza kukuhalas. Umejiita wewe mwenyewe ni mtume, na ndio maana tunaona leo watu wanajiita majina yote. Huyo huyo ni mtume, huyo huyo ni nabii, huyo huyo ni prophet, jina hilo hilo la nabii, huyo huyo ni muonaji, huyo huyo ni mchungaji, huyo huyo ni daktari, profesa, huyo huyo ni yani kila aina vyeo vyenye kuonyesha yeye ni mtumishi wa Bwana wa ngazi za juu, wenye kuheshimika. Majina haya yanakuwa yanavutia kwa watu kujiita hivyo, na watu wameendelea kujipatia hivi vyeo siku hadi siku, na hakuna mtu ambaye anaweza kuwaingilia, na wao wameendelea kujulikana kuwa ni manabii. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia TB Joshua ambaye yeye ametrendi kwa kujiita nabii. Alikuwa pale Nigeria ambapo alikuwa ni mtu maarufu sana kwamba ni mtumishi wa Bwana kama nabii. Na mimi sikupingi kwamba yeye ni nabii ama siwezi kuliongelea hilo kwamba sio nabii. Leo sio mada yangu hiyo, ambapo nataka tu kushare na wewe ama kujifunza. Niko maeneo fulani ambayo sio mazuri zaidi, lakini nina imani utapata tu kuelewa. Sasa sikiliza vizuri. Nataka tusome kwanza maandiko matakatifu yataweza kutuongoza katika kitabu cha Mathayo 25 na mstari wa 31. Biblia inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Elewa hiki kipengele. Elewa kipengele hiki, narudia tena. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Naye sasa, kilichokusudiwa sasa, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Maandiko matakatifu tunayaona kitakachomleta Mungu ama Yesu duniani, kitakachomleta kuja katika ulimwengu huu, hatokuja kwa kazi nyingine. Kazi ambayo anayokuja nayo kuifanya katika ulimwengu huu, na ndio kazi ambayo anaendelea kujitayarisha mpaka sasa, ni kazi moja tu toka vizazi hadi vizazi. Yesu ameendelea kujitayarisha kuja ulimwenguni kwa ajili ya kazi moja. Na kazi ambayo Yesu anajiandaa nayo kuja katika ulimwengu huu ni kazi ya kuja kuyaweka makundi mawili katika njia ambazo alikusudia yao. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu huu Yesu anakuja kufanya kazi moja ya kubagua kondoo na mbuzi. Nimezungumza hivi, Bwana anakuja katika ulimwengu huu kubagua kondoo na mbuzi. Kwa nini kondoo na mbuzi? Anaposema kondoo na mbuzi hamaanishi wanyama, isipokuwa lugha ya Biblia amelipa jina la kondoo ni kama watakatifu. Maana yake ni kwamba watakatifu wamesimama kama kondoo, na yeye mwenyewe ukisoma katika Isaya alikuwa ni mpole, alivyoonewa ni kama vile mwanakondoo awezavyo kupelekwa machinjioni asijibu chochote. Maanake kondoo, mfano wa kondoo ni mnyama ambaye yeye hana utundu, hana jeuri, Yeye anaongozwa kupelekwa machinjioni na anakwenda anaongoza. Lakini mbuzi ni mjanja sana, ni mjanja, ni jeuri, ambaye yeye hata katika kuchunga tu analeta shida. Na ndio maana lugha ya Biblia imetumia kondoo na mbuzi kwamba kondoo ni mpole, anakubali vitu vyote na kumfuata, ni amechukulia kama watakatifu. Kwa hiyo Yesu atakapokuja duniani hapa atakuta makundi mawili ya watu, makundi, kundi ambalo amelipa kondoo jina la kondoo na jina jingine amelipa jina la mbuzi. Sasa yeye atakapokuja katika ulimwengu huu atakuja kubagua kondoo na mbuzi, maana atakuta makundi mawili, atayatenga makundi ya wenye dhambi na makundi ya watakatifu, kundi la watakatifu na kundi la wenye dhambi. Sasa ina maana hapa katika ulimwengu huu, kabla mwanadamu hajafa, kabla mwanadamu hajapoteza uhai wake, kabla mwanadamu pumzi yake ya uzima haijaisha, ni kwamba yuko kwenye mchakato wa kuwekwa aidha kwenye kundi la watakatifu au kwenye kundi la watu wenye dhambi ambalo ndio linaitwa kundi la mbuzi. Kwa hiyo kumbe duniani hapa, dunia yote, sio wa China, sio wazungu, sio wa Afrika, wote duniani hapa, kwa mtazamo wa Biblia, mtazamo wa Mungu, Mungu atakuta watu weupe na weusi, wa China na wazungu, lakini atawagawanya duniani hapa makundi mawili tu. Hatogawanya kwamba hawa watu wa Marekani, hatogawanya hawa watu wako wa Ulaya, hatogawanya hawa watu wa Afrika, hatogawanya hawa watu wa makabila fulani, hatogawanya watu hawa wa dini fulani, hawa ni wa Sabato, hatagawanya hawa watu ni wa RC Roman Catholic, hatagawanya hawa watu labda ni wa Pentecoste, hatogawanya hawa Metosopti, hatogawanya hawa watu labda ni EAGT TAG, hatogawanya makundi kwa makabila ama kwa madhehebu, hatogawanya. Biblia inasema atagawanya makundi mawili, na ndiyo makundi anayoyaandaa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hapa ina maana mwanadamu kabla hajafa, anapoelekea kwenda kufa, atakuwa ameandaliwa aidha kufa akiwa katika kundi la watu ambao ni watakatifu, ambalo ndo kundi la kondoo, au kwenye kundi la sio watakatifu, ambalo ndo kundi la mbuzi. Kwa hiyo wewe mwanadamu unayenitazama hapa, unapokuwa ukiishi katika ulimwengu huu, elewa kwamba utajua tu kwamba ukielekea kwenda kumaliza maisha yako ya hapa ulimwenguni, aidha ufe kwa kugongwa gari, aidha ufe kwa magonjwa, aidha ufe kwa njia yoyote ya kuchomwa kisu chochote, pumzi yako ikikata itakuwa imejulisha mbingu kwamba wewe utamaliza upande upi wa kundi gani, kundi la mbuzi ama kundi la kondoo. Sasa basi, kwa hiyo tunamuona hapa mtu mmoja ambaye alikuwa ni muhimu machoni pa watu, ambaye anajulikana kama TB Joshua, ambaye amejaribu kugonga vichwa vya watu wengi katika ulimwengu wa leo. Maana TB Joshua alikuwa ni mtu mashuhuri ambaye aliaminika kama yeye ni mtumishi wa Bwana, lakini matokeo yake imekuja kuonekana sivyo. Imekuja kuonekana kwamba namna ya matukio, maelezo ndani ya watu, ndani ya wafuasi wake na wafanyakazi wake, inaonyesha kuna maelezo mazito kwamba alikuwa ni mtu ambaye anawabaka watoto wanawake na anawatendea ukatili, anawapatia ujauzito, kisha anawaambia watoe, anawafanya zile mimba zao, ujauzito ule waziondoe, wazitoe. Lakini huyu mtu sifa yake kubwa ilikuwa ni sifa ya kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana mtakatifu, tena ni nabii aliyeheshimika na mataifa, alikuwa anaheshimika na watu wa ulimwengu mzima, viongozi wa serikali walimwamini TB Joshua. Tena alionekana akifanya miujiza, akiponya watu, akiombea watu, akiponya kansa, akiponya watu wenye HIV. Lakini wale ambao walikuwa wana edit vipindi vyake, ambao ndio Wafanyakazi wake walikuwa wanatengeneza vipindi vyake, wamekuja kutoa ushahidi wao, wanazungumza no, sisi tunaamua kusema ukweli kwamba huyu tulikuwa tuna edit vipindi vyake, tunatengeneza miujiza ya uongo. Wanajaribu kushuhudia kwamba mimi ndio producer wa vipindi vyake vya kuedit hizi video zake ambazo yeye TB Joshua aliwekeza nguvu nyingi sana katika social media, manake kwenye television yake, kupitia ibada alizokuwa anazifanya, miujiza alikuwa anashuti ili kupeleka watu watazame yale matendo ya miujiza na watu wapate kuamini na kumsogelea. Na ni kweli TB Joshua alifaulu katika mfumo huo, alifaulu sana kukamata masikio ya watu wengi ulimwenguni, masikio ya viongozi. Na hata katika nchi ya Tanzania hapa tumeona jinsi ambavyo TB Joshua, ambavyo tunaona katika magari ya waumini ambao hawajawahi kufika hata kwa TB Joshua kuonana naye pale Nigeria, lakini walimwamini kutokana na televisheni, walivyokuwa wakiona miujiza anayoitenda, walivyokuwa wakiona kanisa lake jinsi lilivyokuwa limejaa watu maelfu, akihubiri na kufundisha, na anavyoonyesha jinsi gani ya upendo wa kuwapenda wakina mama, akionyesha na watoto na vijana, alikuwa anawapenda akiwaonyesha hivyo. Sasa ina maana watu waliendelea kumwamini hata majumbani mwao. Ulikuwa ukiingia unakutana na picha TB Joshua kwa namna ya heshima ya kama mtumishi wa Mungu walimpatia. Lakini pia ukiangalia kwenye magari ya waumini katika nchi mbalimbali za Afrika, hata nchi za wazungu, waliweka picha yake kama kiongozi wa imani ambaye alikuwa anamwamini kama nabii ambaye anatumiwa na Bwana, na ndivyo walivyoweka namna ya kuweza kama kumbukumbu. Na wengine hawa waliona kama ndo kitu cha kuwapeleka kwa Mungu, kwamba hata nikibandika hata picha yake huyu, hii picha yake ina nguvu, kama jinsi walivyokuwa wanaaminishwa na madhehebu wengi na imani za watu wengi, wamekuwa wakiaminishwa kwamba picha ya mtumishi wa Mungu ambaye anaonyesha kuwa na nguvu ya Mungu, ukiichukua ile picha ukaibandika nyumbani mwako, basi kutakuwa nguvu za Mungu hazipo. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo, na imani za watu wengi zipo. Unaweza ukakuta picha za watumishi zimebandikwa kwenye magari yao, zimebandikwa kwenye picha kwenye nyumba zao, zimebandikwa kwenye kazi, kwenye maofisi yao. Kwa ndivyo ilivyokuwa kwa TB Joshua, maanake aliteka hisia za watu wengi. Lakini jinsi ambavyo imekuwa matokeo na mambo yaliyoibuka, na amekufa mwaka 2000 nadhani kama 2001. Sasa historia yake na mambo ambayo yalikuwa chini yalikuwa chini kwa chini, sasa yanaelezwa na baadhi hata niliona pale mtoto wake anaelezea habari ya baba yake, ni mtoto wa nje ya ndoa, anaelezea jinsi ya ukatili ambao aliotendewa na babake TB Joshua. Sasa hivi vitu vimeibua maswali mengi, na kutokana na huduma yangu ambayo nimeendelea kuihubiri, niliwahi kufundisha habari ya huyu TB Joshua, nikawa nimezungumza miaka fulani ya nyuma sana, kuanzia kwenye miaka 2010 na kitu huko, 2000 na kama na 10 na 10 17, 17 2017 pale nilifundisha sana habari hizi, nikasema juu ya habari ya unabii huyu pale TB Joshua. Nilizungumza habari zake, ukifuatilia hapo nilifundisha kwa kina, lakini kulikuwa na vita kubwa sana. Unajua, unapomzungumzia mtu ambaye amekuwa ni sehemu ya watu wengi wanamsikiliza, watu wengi wanamtazama kwa ile miujiza, kama unavyofahamu leo hii hapa, ukigusa mtu yeyote anayetenda miujiza, anayeonyesha miujiza kwa watu, anayefuatwa na watu, ukigusa watu muhimu, kwa mfano umemgusa Mwamposa. Sasa unamgusaje Mwamposa? Unanyoshea vidole watumishi wa Bwana. Hauna uwezi kufanya miujiza wewe, hubiri Yesu tu. Hawezi kufanya miujiza wewe, wewe una wivu tu. Kwa hiyo ukizungumza kwamba jamani, msiangalie miujiza inayotendeka, lazima muelewe kwamba shetani pia ana nafasi ya kufanya miujiza. Msiangalie, msiende kwa Mwamposa kwa sababu mnafuata kwa kufuata miujiza. Kama mnaenda pale, mfuate kwa kujua tunaenda kumtafuta Kristo na nguvu zake, sio kutafuta miujiza. Sasa ukizungumza hivi kwa watu ambao wanaamini katika miujiza, hapo ndipo utakosana nao, na watu wamekuwa katika hali ya kupambania kumtetea mtu pasipo kutetea imani, Pasipo kutetea kweli, pasipo kutafuta kujua kwa nini hiki kiko hivi, kwa nini kiko hivi. Kwa hiyo unajikuta uko kwenye wakati mgumu, vile ambavyo ilivyokuwa kipindi hicho nilipofundisha kidogo habari ya TB Joshua, namna ya kumtambua nabii wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo pia hapo napo nilipata kushambuliwa sana. Sasa tuachane na hayo, lakini jambo hili limesisimua na likaleta changamoto. Sasa ni nini ninachotaka kusema juu ya hili jambo limejitokeza? Nimezungumza katika ulimwengu huu, wewe ambaye umeweka imani yako kwa nabii, umeweka imani yako kwa mtumishi, umeweka imani yako kwa mchungaji, umeweka imani yako kwa mwimbaji ama mwinjilisti ama mtu kama mimi, unakosea sana. Jambo ambalo lililopo inakuwa kwamba hata kama atakosea bado utatetea, utasema huyu hapana, mimi namwamini kama mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie watu ambao mmetazama swala la TB Joshua, maandiko matakatifu tumeyasoma hapa yanasema Mungu yuko kazini kwenye ulimwengu huu kuandaa kundi lake, kundi la watakatifu, kundi la kondoo ambalo ndo kundi atakalolijia, na kila mmoja kabla hajafa katika ulimwengu huu atakusanywa kama atafaa kuingia katika hili kundi ambalo ni kundi la kondoo, basi atawekwa. Kama atakufa katika upande wa shetani akiwa amemkataa Mungu, atawekwa katika upande wa nani? Wa shetani, ambao ndio upande wa mbuzi. Kwa hiyo jambo ambalo linatakiwa kueleweka, usije ukaweka imani yako kwa mwanadamu. Ninazungumza tena watu wa Mungu, muda huu tuko kwenye mchujo, na shetani anachokifanya ni kweli kabisa. Unaweza ukawa mtumishi wa Bwana mzuri, unayeonekana ni mtumishi wa Bwana mzuri, lakini hapa duniani tuko kwenye mchujo, na huu mchujo hatima yetu ni mwishoni. Je, tunamalizaje hapo mwishoni? Kwenye mtihani ni pale ambapo tunaimaliza hii safari. Inawezekana kweli kwa namna unavyoamini TB Joshua huenda alikusaidia, ni kweli, huenda imani iko kwake, ndio, huenda alikufanyia jambo fulani, ndio, huenda alikusaidia kumuona Mungu, ndio, lakini sikiliza, isiwe sababu ya kumtetea mwanadamu ambaye tayari mlango wake wa habari ya kutafuta wokovu ilishafungwa. Maanake Biblia inasema, maanake kwamba tayari huyu mtu ameshawekewa wigo kwamba amemaliza katika mfumo gani. Kwa hiyo kama TB Joshua alimaliza katika kweli ya Bwana, mimi na wewe hatujui. Kuhusiana na kusimama, kuhusiana na kushangaa, kuhusiana na kusema kwamba haiwezekani TB Joshua akafanya haya mambo, haiwezekani TB Joshua akabaka wanawake, huyu alikuwa nabii. Naona watu wanashambuliana, wanavutana katika mitandao, wanasema haiwezekani TB Joshua huyu alikuwa anatenda miujiza, haiwezekani kufanya mambo kama haya, wanamsingizia. Sikiliza, swala la kupinga, swala la kukubali, swala la kusema haiwezekani, sio muda wako, sio mada yako. Elewa kwamba lolote linawezekana katika safari hii ya mwisho katika ulimwengu huu tulionao. Elewa kwamba imani yako katika wakati huu inatakiwa ijengwe kwa Kristo. Usijenge imani yako kwa mtumishi kwa sababu anafanya miujiza. Ndio maana ninasisitiza kila kunapokucha, hatuzungumzi kwamba habari ya huyu nabii TB Joshua kwamba kweli alikuwa amefanya. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na ushahidi. Mimi sijui, lakini nataka nizungumze na wewe kama vile vile ambavyo nimeendelea kuzungumza na kufundisha ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Usiamini nabii kwa sababu ya miujiza anayoifanya. Sasa usije kushangaa kwamba ametenda jambo fulani la tofauti ukaanza kutetea ukasema haiwezekani. Usishindane na mtu anayesema nimetendewa kitu fulani na nabii fulani.
Usishindane na mchungaji ambaye anayekwambia huyu alinitendea, huyu alitenda kitu fulani. Usije ukaanza kusema wewe bwana, wewe ni mpinga Kristo tu, wewe sijui ni nani, haiwezekani yule mtumishi unamweleza hivyo, unamchafua. Hizi ni nyakati za mwisho. Tuko kwenye pepeto kubwa na kila mmoja yuko na vita yake. Ina maana huenda kwamba TB Joshua na yeye alikuwa na vita yake hiyo, huo nao ulikuwa ni udhaifu wake huo, pamoja na umaarufu wake, pamoja na kutenda kwake mambo hayo, pamoja na kutenda kwake miujiza, pamoja na kufanya kwake hiyo kazi ambayo ni kweli inawezekana mahala fulani alitumiwa na Mungu, ni kweli inawezekana mahala fulani alikusaidia, ni kweli mahala, lakini usiweke imani ya kuanza kubishana ya juu ya habari zinazokuja. Hayo ni maswala ya kuanza kuijadili nafsi yako. Je, kama huyu mtumishi amenisaidia, ni kweli amekusaidia? Au yule mtumishi fulani amenisaidia, ni kweli amekusaidia, lakini nimesikia habari zake ni mbaya. Sikiliza, ni swala la kujitazama wewe mwenyewe. Je, una nafasi gani mbele ya Mungu? Usiweke imani yako kwa nabii, usiweke imani yako kwa mtume, usiweke imani yako kwa mchungaji, usiweke imani yako kwa mwinjilisti Pascal Cassian. Amini Biblia na neno analolizungumza kama linaenda sawasawa na Biblia. Usiamini kwa sababu ni miujiza anafanya. Usiamini kwa sababu anasema ana upendo na watu na anaonyesha vitu, mtu anaonyesha na upendo kama wanavyozungumza sasa katika mitandao juu ya TB Joshua. Wanasema kwamba TB Joshua alikuwa na upendo, na ni kweli, wengine wanasema, wanashuhudia, tulikuwa hatujui, tulipokuwa tunamfuata mara ya kwanza tunamuona alikuwa ni mtu mwenye upendo na sisi, ni watu wa kina mama wanazungumza, lakini kumbe tulipokuja kujua ni mtu mbaya kuliko watu wote. Na hii habari kwa mtu ambaye alimweka moyoni pasipo kumwamini Mungu, imani aliyokuwa ameiweka kwa nabii TB Joshua. Watu wapo ambao wameweka imani kubwa ya TB Joshua. Wakisikia habari hizi unaongea, ama mtu anashuhudia, anatafuta namna ya kupinga, anatafuta namna ya kusema hapana, haiwezekani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliweka imani. Hajajua kwamba yule ni mwanadamu. Hata kama anasingiziwa ama asisingiziwe, hapaswi kupinga, hapaswi kuweza kugeuka, hapaswi kusema huyu hakuwa hivyo, huyu hawezi kuwa. Cha kwanza ameshakufa, kazi yake ameshamaliza, mtihani wake ameshaumaliza. Hata mkikaa hapa mnajadili makanisa, ni kweli labda huduma yako imezaliwa kupitia TB Joshua. Ina maana wewe ni mtoto wa TB Joshua, ulianzia kwake, ndiyo huduma yako, Mungu akakuinua, alikupitishia migongo ya TB Joshua. Ni kweli kabisa, usishangae kuelezwa labda huyu aliyekusaidia amebadilika, ana sifa zisizokuwa zenyewe za utumishi. Usishangae. Endelea kutathmini tu kazi yako, endelea kujadili kazi yako wewe. Je, kama mimi mwenyewe mtoto ama niliyesaidiwa na huyu mtu nimeletewa habari zake za hivi, ametenda haya, mimi niko kwenye upande gani? Ndio ujue tuko kwenye mchujo wa kuwekwa kwenye kundi la kondoo na kundi la mbuzi. Na swala la kuwekwa kwenye kundi la kondoo ni swala lenye ajenda nzito kuliko maelezo. Linamhitaji Mungu na nguvu zake, linahitaji Mungu na uwepo wake na roho wake, mpaka ukaingia katika kundi la watakatifu. Kwa tuko kwenye mchujo kuhusiana na nabii TB Joshua. Swala la kuwa kama alikuwa anafanya ama alikuwa hafanyi ni swala ambalo Mungu ameliweka kwenye package, hutaki kupinga. Sasa nawaona hapo watumishi wa Mungu wanaanza kuanza kutetea. Mwingine akasema, oh, mimi nasimama na nabii TB Joshua. Unasimama na nabii TB Joshua, mtu mfu.
Mtu ameshakufa, amemaliza kazi yake. Haijalishi alikuwa anafanya mambo ya kimungu, haijalishi alikuwa anafanya mambo mabaya, hakuna maana ya kusema nasimama naye, nasimama upande wake. Unasimama upande wake, ripoti yake ya sirini wewe unaijua. Siku anakata roho, unajua alilala upande gani, alifanya mambo gani ya siri. Unajua wewe huyu mtu alikuwa anafanya mambo gani ya siri ya ndani. Na ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba kila wazo na kila tendo vitaletwa hukumuni. Maana yake kumbe kuna mambo ambayo yataletwa hukumuni siku ya mwisho, yaliyotendwa na watu ambao tunawaamini, ambao tunaojua ni watakatifu, tunajua ni watumishi, walifanya miujiza. Halafu hao ndio tutaambiwa kwamba hawa wastahili kabisa kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuna watu ambao watamwendea siku hiyo Mungu, watamwambia Bwana, mbona hatumuoni mchungaji? Kuna wakina mama kwenye makanisa watamwendea Yesu, watamuuliza Yesu, mbona hatumuoni mama mchungaji? Hatumuoni baba mchungaji? Hatumuoni nabii wetu? Hatumuoni mwinjilisti Cassian? Hatumuoni mwimbaji fulani? Hatuoni waimbaji ambao walikuwa wanatuimbia pale, hawako wapi? Ndipo Yesu atachomoa siri zao, matendo yao ya siri. Na ndio maana nasema kila wazo na kila tendo, na kuna mawazo na kuna matendo yataletwa ya siri. Kwenye mchujo huu ndio siku hiyo yatawekwa hadharani. Tutajua ukweli wa TB Joshua kwamba yeye aliyafanya hayo yanayozungumzwa, alibaka wanawake, itazunguzika, itajulikana. Vyote vitajulikana. Kwa hiyo jambo la kujadili ni jambo la kujihoji wewe uliyeweka imani yako kwa mwanadamu kuliko kuiweka kwa Mungu. Je, kama ulikuwa umeweka imani yako na imani yako ilikuwa imevutwa na huyu mtu na umepewa nafasi ya kuyashuhudia ukiwa hai, manake ni taarifa ya kukuambia kwamba acha kuweka imani yako kwa watu. Muda ulionao sasa ni kwa kumtafuta Mungu peke yako, sio muda wa kutafuta mambo ya miujiza, kwa sababu huyu kwa sababu anafanya miujiza, hii kwa sababu ni mtu maarufu, huyu ni kwa sababu ndio maana nimfuate. Acha kuamini sasa kwa sababu Mwamposa anafanya miujiza, ukukanyaga mafuta, watu wanaenda wanatoa shuhuda, nimepona ukimwi, nimepona kansa, nime nini, nimefanya hivi. Acha hata kwa TB Joshua hayo yalitolewa shuhuda. Nimekuambia usije kuidhinisha kwamba nazungumza habari ya TB Joshua kwamba ni ya uongo ama ni ya kweli. Nimekuambia swala la mtu aliyekufa, vitabu vimefunga, vimenyamaza. Kwa hiyo wewe, kama hili jambo Mungu ameruhusu limetokea kwako, na ulikuwa na imani ya kutegemea watu, imani ya kuamini wachungaji wanaofanya miujiza, kwamba kila anayeinuka ni mkubwa, anafanya miujiza inashuka kutoka juu mbinguni, watu wanashuhudia miujiza na matendo makuu ya kimungu yanayofanana na kimungu. Kama imani yako ilikuwa imejengwa hapo, ndio saa ya kuinuka kila siku ninachokufundisha kila siku. Kama jambo hili limeibuka juu ya TB Joshua, mimi silizungumzii ni la kweli ama si la kweli, lakini ni ishara yenye kuamsha mtu wa kiroho kwamba lolote linawezekana kutokea katika wakati huu. Mchungaji au mtume uliyeweka imani kwake anaweza kuwa anafanya mambo ya miujiza tofauti na Mungu. Kwa hiyo uepuke sasa. Mungu anatuambia hata kama TB Joshua alikuwa anafanya mambo ya kimungu, sio hayo wanayoshuhudia, lakini ni taarifa kwako wewe uliyejenga imani yako kwa nabii wako na mtume wako, kwa sababu anatenda mambo ya upendo, anatenda mambo ya miujiza. Hicho ndio kimekuvuta huko pale, hicho ndio haukuvutwa na roho wa Mungu, haukuvutwa na neno la Mungu kwamba tunaenda kujifunza Biblia. Ulivutwa na kwenda kutendewa miujiza, ulivutwa kwa sababu wapo watu wengi, ulivutwa kwa sababu huyu mtu ni maarufu, ulivutwa kwa sababu anavyovaa, ulivutwa kwa sababu anavyosaidia watu maelfu. Kwa mfano kama ukiangalia pale kwa nabii mkuu pale Arusha. Watu wanakwenda pale wanajaa kwa sababu wanamuona kwenye television anasaidia watu, anaonyesha kwenye television, anaonyesha kwenye vyombo vya habari, amesaidia watu milioni 10, amesaidia watu milioni 50, na zinaonekana waandishi wa habari wanaposti, na wewe unapotazama unasema ninatamani kwenda pale nikaabudu pale, ni sehemu ya kupata utajiri. Sikiliza, hizi nyakati tulizo nazo, Bwana anazidi kuyaruhusu haya yatokee mbele ya macho yako ili uelewe kwamba ni muda wa kumtafuta Kristo, sio kuangalia wapi kuna miujiza, sio kuangalia wapi huyu mtu amekuwa ni maarufu, sio kuangalia huyu ni nabii anatokea wapi, ni kuangalia Biblia, neno la Mungu linasema nini, sio kuweka imani kwa mtu. Weka imani kwa mtu kwa njia ya neno la Mungu, mtawatambua kwa matendo yao. Wapo watu wachungaji ambao wanatafuta, wanapoteza muda kuanza kutetea. Huyu mimi nasimama na nabii huyu, namtetea, alikuwa ni mtu fulani, nasimama. Unasimamaje na mtu ambaye hujui alimalizaje? Unamteteaje mtu aliyekufa hujui kitabu chake kimefungwaje? Swala la hatima ya mtu hapa duniani, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni profesa, katika pambano hili la kutengwa kwa makundi haya mawili, ni swala la kumaliza vibaya au kumaliza vizuri, ni swala la siri ya Mungu. Hata kama mchungaji wako alikuwa anaomba moto unashuka juu mbinguni, swala la siku anakata roho, huyu alienda mbinguni, huyu anaenda jehanamu, hilo sio la kwako, hujui, limefumbwa. Na ndio maana kifo kimefumbwa. Kwa hiyo usianze kujadili, ni swala la kujadili wewe uliye hai, ni swala la kutathmini wewe uliye hai, ya kwamba kama taarifa hizi zinatokea kwa mtu kama huyu, kama mtu huyu zinatokea ambaye aliaminika na watu wengi, sasa hata wale wafanyakazi wake wanasema tulikuwa tunaedit vipindi, vile vipindi tunaviedit na tunafanya firigiso effect za kuponya hizo shuhuda za uongo, sijui imefanyaje, wanashuhudia pale. Hii ni saa sio ya kuanza kusema haikuwa hivyo, labda wanamtengenezea kwa sababu alizungumza pointi fulani. Labda mtu mmoja nimemuona anazungumza kwa sababu alikuwa anazungumza masuala ya ushoga, na ndio maana hata kifo chake kimechangia. Unajua, unatazama, unaangalia, unasema sikiliza, muda tulionao unaweza ukazungumza hivi, unaweza ukasema hivi, lakini unatakiwa kutazama imani yako imejengwa wapi? Msingi wa maisha yako katika ulimwengu huu, jenga msingi wako katika neno Biblia. Amini lolote linaweza kutokea muda huu wa pambano hili la mwisho. Vita tulionayo sio vita ya maneno, ni vita ya roho, sio vita ya mwili, ni vita ya roho. Unaweza ukamwona huyu ana preach, ana speech kabisa madhabahuni vizuri, miujiza inatendeka vizuri, lakini nyuma yake kuna vitu vikubwa. Weka misingi katika neno. Hii ndiyo saa ya kujua wale wote waliweka imani na shauri tu wasianze kuanza kuhamaki, kurudi nyuma. Wengine wanasema sasa Ukristo ndo kama huu, ndio muda huu watu wanazihaki kutokana na hiyo. Yote haya yanatokea, sio kwamba mnashambulia Ukristo, wewe naye ni mpinga Kristo. Mtu mmoja ananiambia, mtu mmoja anasema mimi nimekuwa shetani, mimi kila mtumishi simkubali, kila mchungaji anayeibuka. Nimetumiwa klipu ya mtu mmoja, watu wangu wa Marekani kule wakanitumia klipu, na hiyo klipu imetembea sana kwangu, na watu mbalimbali wanatembeza hizo klipu, wanaongelea kuhusu mimi mtumishi wangu kwamba nimekuwa ni mtu wa kupinga kila nabii, kila mtumishi, sina mtu wa kumwamini. Yaani kila mtumishi anayeinuka mimi ni wa uongo tu, ni wa shetani, nasema hivyo. Watu hawanielewi. Sina uadui na mtumishi yoyote, sipingani na mtumishi yoyote. Ninachopinga ni kile ambacho watu wanaamini si halisi katika neno, kwa sababu Mungu anaweza kutumia jambazi, Mungu anaweza akatumia mtu aina yoyote yule na akatenda miujiza. Kwa Mungu hazuiliwi na kanuni, na Mungu hawezi kutafsiriwa kwa matendo ya miujiza. Sasa mimi sina uadui na nabii na mtume au yeyote, sina uadui na mtu yeyote, ila ninachosisitiza, huu sio muda wa kuweka imani kwa nabii, huu sio muda wa kuweka imani kwa mtume. Tunapaswa kujenga imani zetu katika jiwe lile walilolikataa waashi, jiwe kuu la pembeni, ambaye ndo Yesu Kristo peke yake. Mtu akiweka imani yake kwa nabii na mtume, sasa matokeo yake ndo haya hapo. Sasa angalia, ni watu wangapi sasa hivi wamerudi nyuma kwa nabii TB Joshua, ambao tu imani zao zilijengwa kupitia TB Joshua, kwamba chochote alichokifanya TB Joshua kiko kweli. Sasa hebu niambie jambo hili kwamba je, watu wangapi imani zao kama hazikujengwa katika Yesu Kristo, katika neno lake, wangapi wamerudi nyuma? Maelfu maelfu ya watu wangapi ambao wamerudi nyuma kwa sababu walimwamini TB Joshua? Ni kweli awe amefanya yale yanayotuhumiwa, sisi hatujui. Sisi hatuwezi kushuhudia kitu tusichokijua. Maanake hayo ni mambo ya asilini hayo. Sijui ni wanaoshuhudia, hatuwezi kwa sababu mtu mwenyewe ameshakufa. Sasa ni kweli amefanya ama hajafanya? Je, kama wewe ulijenga imani yako, umeumia kiasi gani? Na watu wangapi wamerudi nyuma? Ndio maana Biblia inakataa kujenga misingi imani kwenye inakataa kujenga imani kwenye nini? Kwenye mchanga. Maanake kujenga imani yako kwa mwanadamu au mtume au nabii katika nyakati za mwisho, Biblia inafananisha kama mtu ambaye amejenga imani yake nyumba yake kwenye nini? Kwenye mchanga. Kwamba mvua ikija, mchanga utapigwa, itaporomoka na msingi wake. Maanake hautakuwa imara. Sasa Yesu anasema ni heri kuijenga nyumba katika mwamba, ambaye ndasa anazungumza mwamba ni nini? Ni Yesu Kristo. Kwamba hata kama mchungaji wako akatokewa na tuhuma za namna gani na ikawa kweli amefanya ama hajafanya, hautatikisika. Maana wewe hujajengwa imani kwake, ila wewe ilikuwa kama sehemu ya kupitishia, ilikuwa kama sehemu ya kupokelea, kupitishia sauti ya Mungu, lakini Mungu bado yuko hai. Sasa kama ulimwamini TB Joshua kwa kila alikusaidia, kwamba alikusaidia katika mambo ya kiroho, lakini hukujenga imani yako kwake, haitakutikisa. Lakini wale watu ambao walijenga imani yao kwa TB Joshua, maana yake hapo lazima wajikute wanatikisika na watayumba, na wengine wataacha Ukristo kabisa. Na wale ambao wako kwenye hilo kanisa la TB Joshua na imani, wengi wamerudi nyuma. Sasa ndio ujue kuna unafiki wa kuabudu pasipo kujua. Yaani kama utaondoka kwenye kanisa la TB Joshua kwa sababu ametuhumiwa kitu fulani, maana yake wewe ulijenga imani yako kwenye mchanga. Nyumba ulijenga kwenye mchanga. Ambapo Kristo anatuonya kwamba tunapoenda kuabudu mahala fulani, ndio maana nasisitiza kila mara, usiabudu mahala ambako huna msingi wa kujua wa neno la Mungu. Sio kila imani ni imani. Na watu wengi wanasema unajua madhehebu ni kama njia tu za kwenda mbinguni. Sio kila madhehebu yanakupeleka mbinguni. Kwamba madhehebu yote yanatupeleka mbinguni, yanaabudu Mungu mmoja, ili mradi anatafuta Mungu. Sio kila dini dhehebu inamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo usiabudu mahala ambako hakuko katika udhibitisho. Sasa jambo la mwisho hapa tunaenda kuzungumza hapa, ambalo kuhusu TB Joshua na wewe ambaye uliyejenga imani yako katika hiyo. Sasa nataka kuzungumza ili andiko likusaidie pia katika pambano lako unalopambana.
Na kaya zao.
Nikufundishe tena hapa ili andiko, hebu lifungua katika kitabu cha Ufunuo 14:13. Uone maandiko matakatifu yanavyosema. Yanasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yafuatana nao. Ninarudia tena. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa angalia, anasema ina maana kumbe hapa kwenye mchujo huu, unapofikia hatua umekufa katika ulimwengu huu, historia yako inamalizikia hapo. Kwamba ina maana kama utamaliza historia yako na ikawa ni mbaya, haina uhusiano mzuri na Mungu, haijalishi watu walikutazama vipi, haijalishi miujiza ulifanya mingapi, haijalishi ulisababisha watu wakamuona Mungu kiasi gani, kama historia yako imemaliza, imefunga vibaya, matendo yako hayo mabaya, matendo yako hayo mabaya, matendo yako ambayo yanaonekana sio mazuri mbele za Mungu yatafuatana na wewe. Maana yake hayo ndiyo yatakupelekea kwenda kuona uzima wa milele. Yatakupelekea kwamba wewe unaenda kuwekwa kwenye kundi gani? Unawekwa kwenye kundi la kondoo ama la mbuzi. Matendo yako siku ya kufa yanakutabilia ama yanakuonyesha kwamba wewe utaenda kwenye kundi gani. Kwa hiyo haijalishi ulifanya miujiza mingapi, haijalishi ulitenda matendo makuu ya kimungu kiasi gani, haijalishi ulionyesha watu kuwafurahisha kiasi gani mbele za watu, ulifanya miujiza, ulifanya matendo ya kusaidia watu jamii kiasi gani. Kama matendo yako mbele ya Mungu yakachujwa, hayakukaa kwenye mizani ya Mungu vizuri, nataka nikwambie yatafungwa katika sehemu ya kupelekwa kwenye kundi la mbuzi ama kundi la kondoo. Hakuna option nyingine. Anasema heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao wafanya nini? Yafuatana nao, wapate kupumzika. Sasa watu wanaokufa katika Bwana wanapumzika. Kama ni Mkristo, muda huu unapokufa unapumzika, matendo yako yanafuatana na wewe. Ni siri. Matendo tunayoyatenda duniani hapa, kuna wengi tunajitahidi kuficha, lakini nje tunaonekana ni watumishi. Na raiti kama Mungu angekuwa anafunua watu, tungekuwa tunaogopana. Mioyo ya watu ilivyo ya ajabu juu ya watu wengine. Watu wamepata mali za unyang'anyi, watu wamepata mali za utajiri, halafu wanakuja wanajenga makanisa na wanasema hizi mali mnaona amenipa Bwana wa majeshi. Sasa wewe utapambana, utapambana, atakwambia toa, atakwambia toa, atakwambia toa, akubariki kama nilivyobarikiwa. Kumbe yeye alivunja vunja, akauaua huko, akaroga, akafanya hivi, halafu baada ya hapo ndio akafanya nini? Halafu ndio anakuja kukwambia kwamba hizi mali nimepata hivi. Ni siri. Anapomaliza yote hayo Mungu anayajua. Huyu mtu alifanya nini? Alitubu ama kutubu? Matendo yake yatafuatana naye. Kwa swala la kusema TB Joshua amefanya ama kufanya, wala usihangaike nalo. Huyo mtu ameshakufa, amemaliza la kwake. Usihangaike kuumiza kichwa, usihangaike na imani yako irudi nyuma, usihangaike kusema kumtetea mtu. Tena acha kutetea mtu aliyekufa, matendo yake yamefuatana naye. Kwa kama matendo yake TB Joshua yalikuwa ni mazuri, hata kama watu wakiyachafua hapa juu ulimwenguni, wala haimsaidii chochote, mbinguni ataenda tu. Yaani hata kama hapa duniani wakamchafua TB Joshua, kama kweli hayo hakuyafanya, alifanya kazi ya Mungu, hakufanya mambo ya kishetani, hakufanya miujiza ya kipepo, hakufanya miujiza ya kuungaunga, yale wanayoyashuhudia iwe watoto wafanya kazi, kama hakuyafanya, sisi haituhusu wala haitushurutishi. Imani zetu tunapaswa kuzikaza kwa Kristo katika neno lake. Yeye mwenyewe atasimama huko na hatotuteteresha sisi vyovyote kwenye Ukristo. Kuna watu wanasema sasa kwa sababu TB Joshua ni maarufu, kama ndo hivi mimi naacha Ukristo. Wewe imani yako ukiwa hivi unaanza kutikisika, imani yako imejengwa kwenye mchanga. Umeamini watu kuliko kumwamini Kristo ambaye ndio alianzisha. Anasema safari hii nimeianzisha mimi. Yeye ndio ameianzisha safari. Vita ndio ameianzisha yeye.
Na yeye ndio atakayemaliza. Yeye ndio anaye jemedari mkuu, yuko mbele yetu. Kwa hiyo tunataka kumtazama yeye. Tunatakiwa kumtazama Yesu. Hatutakiwi tumtazame TB Joshua. Hatutakiwi tutazame matendo ya TB Joshua. Hatutakiwi tuanze kutazama amefanya manini. Hatutakiwi kuanza kushangaa habari za kutisha, tukaanza kushangaa. Tunachotakiwa kujua tu kwamba hizi ni taarifa ambazo Mungu anatufundisha. Anatuambia kwamba msiweke imani kwa wanadamu, wekeni imani kwangu. Maana lolote linaweza kutokea katika majira ya vita ya mwisho. Lolote linaweza kutokea kwa Pascal Cassian. Lolote linaweza ikatokea kwa mke wake. Lolote linaweza ikatokea kwa watoto wake. Lolote linaweza ikatokea katika utumishi wake. Lolote linaweza ikatokea katika huduma yake. Usiweke imani kwa Mwamposa, usiweke imani kwa Jodevi, usiweke imani. Weka imani kwa yule anayemhubiri. Nani? Je, anamhubiri Yesu Kristo wa kweli? Weka imani kwa Yesu Kristo anayemsema kama katika kweli. Lakini kama hamsemi katika kweli, huna haja ya kuweka imani kwake na huna haja ya kumsikiliza. Sasa hapa nimeona watu wengi wanaanza kusema mimi bora, na wanasema bora mimi nimezaliwa kuwa Muislamu. Mwingine anasema bora mimi sijaamini, bora mimi niachane na mambo ya dini ya Kikristo. Biblia inasema tunagawanywa makundi mawili. Hii dunia yote inatengenezwa. Yesu atakapokuja atakuwa ameshatengeneza makundi mawili. Kundi la watu wanaoingia katika mkono wa kulia na wanaoingia katika mkono wa kushoto. Sasa wewe ujue uko kwenye ajenda bado, utakuwa mkono gani? Wa kushoto, wa kulia? Yaani ngoja nikwambie, hii dunia tunavyoiona hivi na huu muda tunaoelekea huu mzito, dunia inaenda spidi sana, hasa kwenye masuala ya matukio ya kuashiria kwamba tuko kwenye nyakati za hatari, siku za hatari Biblia inaziita, ndio hizi matukio ya kutisha. Mara papa anazungumza masuala ya ushoga, imesha sasa hivi ni kawaida, ushoga ni kawaida, ni kawaida swala la kuwa shoga, kukutana na shoga, kutembea rafiki yako awe shoga, ni kitu cha kawaida mno sasa hivi kwenye sikio la mtu, wala hastuki, wala swala la shoga wala hastuki. Utamtisha nani? Limeshatengenezwa na shetani, limepublikiwa kwa watoto, wanakuwa wanakuta hivyo hivyo. Shoga ni kitu cha kawaida. Sasa angalia vizuri huu ulimwengu tulio nao huu. Unapaswa kuelewa unapotembea kwamba unatakiwa ujue, hivi mimi nikimaliza, nikifa hapa, ninakuwa kwenye kundi gani? Namalizaje na Mungu wangu? Kama kuanzia asubuhi mpaka jioni unalala, unaamka, wewe unawaza tu habari ya nyumba yangu, unawaza habari ya majumba, unawaza habari ya magari, unawaza habari ya kuoa, unawaza habari ya wanawake au wanaume, unawaza habari ya watoto. Hauwazi hivi hapa duniani, nikitolewa duniani hapa, mwisho wangu ni nini? Na tunavyokadi, tunavyoamka na kuamka na kuamka, tunafika mwisho, tunaelekea mwisho. Nipende tu kusema kwamba Mungu akuwezeshe na Mungu akusaidie, aendelee kukutetea, uelewe kabisa kwamba dunia inaenda spidi kwenye kufikia mwisho wa nyakati, na tutayaona mambo ya kutisha sana, ya kutisha. Kadri siku zinavyokwenda tutasikia mambo ya kutisha mengine ambayo tutayaona kwa macho yetu. Hebu ngoje sasa, katika somo letu tulijengwa na hili somo la makundi mawili yanajengwa. Tunaenda kumalizia hili somo ili uelewe katika hilo. Sasa hapa ninaomba nilirudie tena hili andiko tulilolisoma mwanzo. Linasema katika Mathayo 25:31 inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na nini na mbuzi. Tulikomea hapo.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume. Unaona, maana yake ni watakatifu, na mbuzi mkono wake wa kushoto. Maana yake hao ni waovu wenye dhambi, ambao ndo sasa hao wanatumia jina la Yesu Kristo kuwa kama ndio ngao, lakini ni watenda uovu. Sasa sikiliza vizuri. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, maana yake ndio wale kondoo, urisini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa na mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kiufungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tunapokuona una njaa tukakukaulisha, au una kiu ukatunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu, sikiliza, Yesu atajibu akiwaambia, amini amini nawaambieni, kadiri mnavyonitendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mnanitendea mimi. Kisha walioko mkono wake wa kushoto atawaambia, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na nani na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa? Sasa angalia hayo majibu yanajirudia. Kwa hiyo utaona hapo. Sasa kumbe tunatakiwa sisi kutimiliza haya mambo ambayo Kristo anasema, mlikuwa mna njaa mkanivisha, mlikuwa nafanya hivi. Yaani tunatakiwa kutimiza huu wajibu ambao Yesu anauzungumza hapa, ili tuingie katika ule mkono wa kuume wa Baba, ili tuingie katika lile kundi, lazima tuende tukasaidie vipengele hivi Yesu anasema. Angalia Yesu anavyosema hapa. Anasema hivi, naomba nikuonyeshe cha kuzingatia hapa katika hili andiko. Inasema hivi, anasema njooni mliobarikiwa na Baba. Angalia hiyo pointi. Na Baba yangu ulisini ufalme. Anasema mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa nini? Kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa. Sasa anasema nalikuwa na njaa. Sasa Yesu anasema ingieni kwenye ufalme wangu. Maana yake ni wale watu ambao wako kwenye kondoo, lile kundi atakalokuwa amelibagua, kundi la watakatifu. Maana tunachotakiwa kuzingatia sisi ili tuweze tusifanane na wale watu watakaoingia katika upande wa lile kundi la mbuzi ambalo wameliita kundi la wenye dhambi. Tunapaswa kufanana kutenda haya. Kumbe hizi ndio sifa za watakatifu watakaoingia katika lile kundi analoliandaa kuja kuingiza katika uzima wa milele. Maana kama ukutenda sifa hizi zikawepo kwenye maisha yako, maana yake wewe utakuwa katika sifa za watu wa kuingia katika lile kundi la mbuzi. Manake hauna haja hata ya kuanza kutetea Nabii TB Joshua, na yeye amefanya kwa sehemu yake. Kwa sisi tunatakiwa kujadili, je, tunafanana katika haya matendo aliyoyazungumza Kristo ya kwamba alikuwa na njaa tukamtendea? Angalia anavyosema, tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Sasa swali nakuuliza, wewe umempa mtu jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, umekutana tu na mtu barabarani ukamuona kabisa hali yake haiko sawa sawa, kwa sababu sio ndugu yako, ukamuona ana uhitaji fulani na una uwezo wa kufanya. Je, uliweza kumsaidia huyo mtu? Uliweza kumwambia shika hii hapa 1000, shika shilingi 10,000, shika $2, 3, hii hapo ukachukue? Lakini wewe kwa sababu humfahamu huyo mtu, lakini umeona ana uhitaji kwenye maisha yako, unaamini kwamba katika kufanya hivyo si katika kumtendea mtu ambaye ameumbwa na Mungu. Unasema kwamba kwa sababu mimi simjui huyu mtu, acha aendelee kuteseka bwana.
Unakuta mtu yuko pale, umjui, umesafiri kwenda mahala fulani, umesafiri kwenye gari, kwenye basi, umekaa, umekutana na mtu ambaye ana shida, huenda mwingine anasafiri ana matatizo, hana hata hela ya kula, umempa chakula, umempa hata hela ya kula, umeshuka mwenyewe kwenda kutafuta chakula, lakini umemwona huyu ndugu kuanzia asubuhi mwanza safari hajapata hata chakula, hata chai. Alafu unasema nataka niende mbinguni na alafu nikatoe sadaka kanisani. Sadaka yako ni ya nini sasa? Kama unaenda kutoa sadaka kwa mchungaji wako na mchungaji wako anakula, lakini usimsaidie mtu ambaye ana shida. Halafu unajadili kumjadili mtu ambaye amemaliza kazi yake TB Joshua, na unarudi nyuma kwa sababu TB Joshua anakupa, ameleta vitu ambavyo vina matunda mabaya ya wokovu, ya kweli ama sio ya kweli. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kujadili sasa, wewe uliye hai, je, umeyatimiliza haya yatakayokufanya uwe katika lile kundi takatifu? Anasema mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha. Mkaninywesha. Unaona lini ambapo mtu amekuja alikuwa na kiu, kiu ya maji. Mtu umeona ana uhitaji, anapozungumza kiu ni uhitaji, ana uhitaji wa mambo fulani fulani, ukamsaidia bila kujali huyu ni wa imani gani, bila kujali huyu ni Muislamu, bila kujali huyu ni Mkristo, bila kujali huyu ni mpagani, bila kujali huyu ni mtu, ili mradi ameumbwa na Mungu na ameonekana kwenye maisha yako. Umemtendea hivyo ofisini kwako, umemtendea hivyo nyumbani mwako, umemtendea hivyo kwenye kibarua chako, umemtendea hivyo ofisini mahali ulipo ndugu yako. Au unadhulumu watu kwa sababu wamekuja kwenye maisha yako, unatumikisha watu bila kuwapa. Yaani kama huwezi kugusa jamii yako, wewe hufai. Kama huwezi kuwa baraka kwa watu wengine, wewe hufai kuitwa mtumishi wa Bwana. Huwezi kufaa kuitwa katika lile kundi la watakatifu litakalopewa nafasi ya kuingia mbinguni. Usifikirie utumishi ni ule ambao tu au Nabii Joshua, ni TB Joshua wanaozungumza amefanya hiki, amefanya hivi. Utumishi wa kwako wewe unapaswa kuyatimiliza haya. Tusianze kuangalia kwa sababu huyu alikuwa ni madhabahuni. Unajua watu wanaanza kuangalia kwa sababu huyu ni wa madhabahuni, mimi nilikuwaga sio, mimi sio wa madhabahuni, mimi ni mtumishi wa Kila mmoja atahukumiwa kutokana na maisha yake na matendo yake. Yaani wewe swala lisikustue swala la TB Joshua kutenda mambo mabaya kama ni ya kweli ama sio ya kweli. Hizo taarifa zinazoonekana wala isikustue. Jadili kwamba hiyo kitu kinachoongelewa kwa TB Joshua kwa sababu tu kinashangaza, kwa sababu ni mtu maarufu. Lakini angekuwa mtu kama wewe hapo, unafikiri wangehangaika watu kusema jamani amefanya hivi? Wala kustuka, kitu cha kawaida. Wangapi wanatenda mambo ya mauaji? Sembuse hiyo aliyofanya hiyo TB Joshua. Wangapi wanafanya, wanaua. Jana nilikuwa naangalia katika television, naangalia mama mmoja wamenyimana tu yani katika ile hali nilikuwa naangalia yule mama katika ile hali, mama wamegombana katika hali ya ndoa. Yaani ile hali tu ya uhusiano wa mahusiano ya kitandani pale. Baba amezungumza hivi, mama anasema sitaki. Yule baba unajua alichokifanya? Aliamua kuchukua panga. Kwa nini haukubaliani na mimi wakati nimekuoa? Usiku huo huo yule mama amekataa. Yule baba alichukua panga akaanza kumkatakata mke wake. Ni nini? Amemwambia uhusiano wa usiku pale yule mama na baba. Wakakataa, akakataa. Akasema mama sitaki. Yule baba aliingiwa na hasira, akachukua panga akaanza kukatakata, kata kichwa huku, kata mkono huku, kata mguu huku, kata shingo huku, kata kiwiliwili huku, kata, halafu kusanya vile viungo akaenda kutupia kwenye mto fulani. Sasa kama haya matendo, haya ni matendo ya watu tu wa kawaida, ambapo hilo tukio haliwezi kutrendi sana kwa sababu watu mambo ya kuuana yamekuwa ya kawaida tu. Sababu ndio maana vinasema mioyo ya watu katika siku za mwisho itakithiriwa na, yani itakuwa ala istuki kuona mtu amekufa pale. Kwanza unaweza kumkuta mtu amekufa pale wala hata ustuki, unampita tu na gari yako unaenda. Unaenda tu na gari yako.
Sasa hilo swala la kumkatakata mke wako, kukatakata hapo, mtu anakatakata anakatakata, alafu anamaliza nazo, ana akili timamu, anamkusanya kwenye mfuko, ana muda kumtupa kwenye nani. Na kilichotokea ni nini? Ni kitandani tu. Kosa kitandani. Mwanamke amesema sitaki. Kaamua kumuua. Hebu niambie, roho ya wapi hiyo? Je, inalingana na hiyo TB Joshua? Ni yale yale tu, isipokuwa huyu ni wa madhabahu. Kwa hiyo usistuke, usianze kushangaa. Ni roho zinafanya kazi, ndo zinazozikaribisha siku za hatari. Siku za hatari nilikufundisha, haziji bila matukio makubwa kama haya. Lazima ndo zionyeshe kwamba kweli hizi ni siku za nini? Za hatari. Nalikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Sasa angalia, ni mara ngapi umeona watu ambao hawana hata pa kulala umekaribisha nyumbani mwako? Tuseme kwamba siwezi kukaribisha nyumbani kwangu kwa sababu dunia leo unaweza ukakaribisha mtu akakunyonga ndani. Ni kweli hiyo ipo. Lakini je, huwezi hata ukasema aha, nataka nikusaidie, naenda kuchukulia roji pale, nenda kalale. Wangapi umekaribisha pa kulala wageni? Umeona watu kanisani kwako wamekuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu kanisani kwako ama kwenye mkusanyiko fulani. Watu una lijumba likubwa na una ulinzi wa kutosha, umeshindwa kumwambia mtu njoo lale. Lala, kesho utaondoka. Umekaribisha hata mgeni alale nyumbani kwako. Chakula chenyewe unachopikaga pale mkiwa watu watatu ndo kile kile, mgeni amekuja, hauongezi hata maji. Alafu unasema wewe mbinguni unataka kwenda. Nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini? Sasa angalia, sasa mara ngapi wewe umejitoa kwenda kuwatazama watu? Kwenda kuwatazama watu wapi? Kwenda kuwatazama kule magerezani, watu walio kwenye vifungo, watu walio kwenye mateso, watu walio kwenye changamoto. Ni mara ngapi umejitoa? Umekalia TB Joshua, TB Joshua amerudisha nyuma, amerudisha nyuma, amefanya mambo mabaya, hii tunamtetea, tunamtetea. Huyu ni mtu mbaya, ni mtu mbaya. Sikiliza. Unajua mimi nazungumzaga ile ukweli. Yaani hata kama ni nabii mkuu, sija najiita huyu Jodevi akafa, hutakiwi kwanza kujadili alifanya hivi, alifanya hivi. Unachotakiwa, je, umesimamaje wewe mwenyewe? Umejitazama na umejihadhari? Na ndio maana natoa tahadhari kila siku, usijenge imani kwa mtumishi, maana wakifanya mambo mabaya utarudi nyuma. Mfano sasa yatokee kwa nabii mkuu hapo, watu wanavyomwamini, au kwa Mwamposa, watu wanavyomwamini, wanarudi nyuma. Watu wangapi ambao wameenda kumpigia magoti pale? Kuna mambo tusiyoyaona ya sirini, ukiyajua Mungu anatufichia mambo, lakini mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo rafiki yangu, nipate tu kusema kitu kimoja. Swala la TB Joshua au la manabii na mitume ambao hawajathibitishwa kwenye Biblia kama ni watakatifu, kwa sababu tunao watumishi ambao tunawaamini katika maandiko, mitume na manabii walioandika maneno ya Mungu, hao ndio wanaitwa watakatifu, Biblia imewadhibitisha. Lakini hawa watumishi mbalimbali, wachungaji na wapi, tusijenge imani kwao zinazozidi imani ya kumwamini Kristo. Tunapaswa kuwaamini, lakini kwa njia ya neno la Bwana wanalolitoa, lakini tusiwaamini kuliko kumwamini Yesu Kristo na neno lake, kwa maana hawajathibitishwa kwamba wao ni watakatifu na neno la Bwana. Ni wanadamu, hatuwezi kujua wamemalizaje safari zao. Mfano, tunao wasisi walioanzisha imani zetu za utumishi. Tunao mwasisi hapa Moses Kulola. Hatujui mwisho wake amemalizaje, haijalishi. Au viongozi wengine wote ambao hawajathibitishwa kwenye maandiko matakatifu. Sisi sio majaji wa mwisho wao wa mambo yao kule. Tunapaswa kusema neno la Mungu lilivyo.
Ili tuweze kuzingatia sisi kusimama na kutafuta mwisho ulio mzuri, maana haya yanapotokea tena yanatokea wenzetu wameshakufa. Kwa mfano kama TB Joshua, hata kama alifanya mambo mabaya au mazuri, lakini kazi iliyobakia kwako ni kuisikia sauti ya Mungu inayozungumza. Usijenge imani kwa nabii, mtume, mtumishi, mwinjilisti, mwimbaji. Jenga imani yako iwe kubwa kupitia neno la Bwana. Utawatambua kwa matendo yao. Namaliza na hili andiko linalosema katika kitabu hiki cha Mathayo 7 mstari wa 16 nasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa kutupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Tusiweze kuamini watu, kila mtumishi tukamwamini. Haijalishi anafanya nini, haijalishi anatoa miujiza, haijalishi watu wanashuhudia, watu wanapona ukimwi, watu wanafanywa nini. Sikiliza, vigezo visiwe hayo mashuhuda na miujiza tunavyoviona. Na TB Joshua inavyoonyesha pale, alikuwa ameweka imani, alikuwa ameweka nguvu kubwa kwenye social media, video anazozionyesha za miujiza, na ubongo wa watu wanapoona hayo mambo social media, ndicho kinachowakamata watu wengi. Na nilikwambia katika somo langu lililopita miezi kadhaa hapa, tunabadilishwa kwa kutazama au kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia ama kwa kutazama pia. Sasa ina maana watu wanapotazama, nilikwambia juu ya social media, kazi ya nguvu ya shetani juu ya social media. Mtandao huu ni wa shetani, lakini nguvu yake Mungu ameruhusu hii mitandao itokee, lakini ndani yake kuna nguvu ya shetani imeopaletiwa ndani yake. Na hapo watu hawajanielewa. Shida ya watu wanaangamia kukosa maarifa pasipo kuelewa ninachokimaanisha. Na ndio maana nimekuwa nikifundisha mambo yanapotokea inakuwa kama unabii. Hata hapa sasa hivi nina simu nyingi, nina DM nyingi, waandishi wa habari wengi wanaonifuata kwa sababu ya hizi habari. Na watu hapa sasa hivi ndio wanapiga simu, wanasema mtumishi, imekuwa. Nikamwambia sikiliza, sina chuki na mtu, nabii wala mtume yoyote. Ninachotaka kukwambia, turejee katika tu misingi ya kujua. Ijue tu kweli itakuweka huru. Ukijua kweli utakuwa huru, hautatikisika, mtu wa Mungu, utakuwa sawa sawa. Niseme nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala popote pale ulipo. Kumbuka jambo la kiapo cha damu, albamu yetu inatoka muda sio mrefu. Tumia namba hizi hapo, zinaweza kukusaidia katika hali ya kukutana na Mungu wako katika jina